Bwana, mambo vipi? Karibu tena katika tutorial yetu hii ya Adobe Photoshop, na leo tupo katika mwendelezo wa sehemu ya pili. Tutakuwa tukielezea character na kazi yake ndani ya Adobe Photoshop. Character ni nini? Character inakupa option ya ku change font yako, ku design font yako kwa style ya aina yoyote ile. Na character inapatikana wapi? Endapo kama hutoiona kwenye interface ya Photoshop, ina maana kwamba unaweza ukaja hapa kwenye Windows, ukaja ukaiona hapa chini option ambayo ni character, na hii ndio inakupa option ya kuedit. Hatua ya kwanza kabisa tunapo design fonti kama hivi, chukulia tuandike design, so tuikuze. Okay. Tunapohitaji kuidesign font yetu katika muonekano tofauti tofauti au kuichange, hatua ya kwanza kabisa tunaingia katika sehemu ya hii hapa ambayo tunaweza tukaiclick hapa kwenye hii icon na ikatuletea mpangilio wa fonti ambao upo kwenye hii kompyuta yangu. Na maana hizi ni fonti tofauti tofauti ambazo zipo ndani ya kompyuta yangu. Kuna zingine ambazo nimedownload, kuna zingine Photoshop inakuja nazo, na kuna zingine zinakuja na window. Baada ya hapo tunahitaji kuchange labda ukubwa, size ya fonti yako. Okay, ukija ukiclick hapa inakuletea option ambayo imewekwa automatically katika Adobe Photoshop. Na baada ya hapo unaweza ukawa uki-increase number inaongezeka, yani vyovyote ambavyo unahitaji size yoyote ile katika designing yako. Na hatua ya pili kabisa tunakuja kwenye E double A. Unaweza kuona kuna hii icon ya double A. Hii ina maana kwamba kama ume type text yako mara mbili juu na chini, mfano tuseme poster, yani poster. Okay. Ina maana sasa hii option ya double A, sasa kama unahitaji font yako ije juu kidogo au ishuke chini zaidi, ina maana unaweza ukaja hapa kwenye hii auto ukaona size zote mwisho ni 72, au unaweza ukawa una increase hapa, ina maana font yako inashuka. Ukija ukirudisha chini inapanda. Unaweza ukaona mpaka zinakuja zinabebana. Yani unaweza uka design style tofauti tofauti ambayo unaona font yangu mimi ikikaa hapa inakuwa imefiti, ikikaa wapi, size yoyote ile ambayo unaona ni sahihi zaidi. Inayofuata ni T. Hii T ina icon ya juu na chini, na maana hapa unaweza ukawa uki-increase namba zikiongezeka fonti zako zinaenda juu, yani zinakuwa kama zinavutika fulani hivi. Labda nikuoneshe namna ambayo inafanya kazi. Unaona unavyozidi kuincrease namba zako font yako inakuwa inafanyaje? Inakuwa kama inavutika fulani hivi. Okay? Na tukija mbele kwenye VNA, hii VNA inakupa spacing ya font yako kuiweka katika utofauti, yani kuziachanisha, kila moja ikae kivyake vyake, ijitenge. Okay, nitakuonesha jinsi gani. Ngoja turudi auto, tuje kwenye hii VNA. VNA tunapokuwa tuna increase namba zetu, unaweza kuona inakupa nafasi ya wewe kupangilia design yako unaweka katika muonekano upi kama umevyoona hapo. Na ukija ukizi decrease hizi hapa, unaweza kuona zina banana, yani font inakuwa ina banana na zingine hivyo. Okay, hatua inayofuata ni chini kabisa hapa kwenye A na double A na mishale miwili tofauti, ambayo hii inakupa option ya kupandisha maandishi yako kwenda juu na kushuka chini, kwenda juu na kushuka chini, yani automatically. Tukiachia hii na move selection ambayo ipo ndani ya Photoshop. Pia hapa hapa unaweza ukaona apeleka maandishi yako juu na chini kupitia option hii hapo. Na ya mwisho kabisa inayofuata ni hii ambayo inaonekana ni T yenye mshale wa kulia na kushoto. Hii inapanua maandishi yako kuwa manene na kuwa membamba. Unapozipunguza namba zako hizi maandishi yanakuwa membamba, na unapoziongeza maandishi yanakuwa manene. Unaona? Kwa hiyo unaweza uka ya edit vyovyote ambavyo unapenda maandishi yako yakae katika muonekano upi kutumia character. So hiyo ni option ambayo ni ya kwanza kabisa kama unahitaji kuedit maandishi yako. Na option ambayo inayofuata hapa ni color, ambayo unaweza ukachange muonekano tofauti tofauti wa maandishi yako ambayo unahitaji kutumia. Unaona bwana. Baada ya hapo option ambazo zilizopo tena chini zaidi ya hiyo Ndio turudi kwanza hapa. Okay. Option ambazo zinafuata unaweza kuona kuna T inanenepesha fonti yako. Yaani fonti inakuwa nene. Hapo unaona ni nyembamba, ila utakapo click hapa fonti inaongezeka unene kutokana na size ya fonti yako na automatically yake ilivyo. Ina maana kama fonti ikiwa nene inaongezeka kuwa nene zaidi. Ndo kazi ya hii T. Okay. Inayofuata ni Faux Italic. Faux Italic ina kazi ya kuonesha maandishi kama yamelala hivi. Tukitoka kwenye Faux Bold, Faux Bold ni kunenepesha maandishi. Faux Italic ina maana maandishi yako yatakuwa yanaonekana kama yamelala fulani. Na hii double T ina maana ukisha type maandishi yako yakiwa na herufi ndogo, ukija ukiclick hapa kwenye double T inayaweka yote kuwa herufi kubwa yote. Ila kama uliandika katika keypad yako uliweka caps lock, ina maana kwamba umeweka auto maandishi hayo yote makubwa. Ila kama ilikuwa iko off, ina maana maandishi yako utatype yakiwa ni madogo madogo, na ukija ukiselect hii inayakuza kwa pamoja, na ukija ukiitoa inarudisha kama yalivyokuwa. Kwa hiyo na kama hata unahitaji kuyapunguza, umeyaweka hivi yote kwa pamoja, so ufute uanze moja, unaweza ukaja uka ya mark yote haya, alafu ukaja uka click hapa, inakupunguzia maandishi yako. Na maana mimi haya niliya type caps lock yangu ikiwa iko on, labda niizime afu nirudie kuya type tena ili nikuoneshe mfano mfupi. Design poster. Okay, kama hivi. Kwa hiyo nitakaposema labda naitaka hii D ndio iwe kubwa, haya yabaki hivi hivi, ninaimaki hii D na nakuja na click hapa, inabaki D ndio kubwa, hizi zingine zinabaki kuwa ndogo. Nahitaji na P iwe kubwa pia, naimaki na kuja naiweka hapo, P inakuwa kubwa. Ila kama nitazimaki zote, nikija nikiclick hapa, ina maana zote zitakuwa katika muonekano mkubwa. Kwa hiyo kama umevyoona hivyo. So hiyo ndo kazi ya double T. Hatua inayofuata pia ni small caps, ina maana hapa inakupa makubwa na madogo kama unavyoona. Makubwa yote, yani ni madogo yote na ni makubwa yote. Yani kama uliweka katika muonekano mkubwa, uliweka katika muonekano maandishi makubwa, ina maana ukija ukiclick small caps inakuletea maandishi madogo na makubwa. Inayofuata pia ina ya expand maandishi yako, ambayo ni inayofuata hii unatengeneza mstari kama vile maandishi ambayo yameandikwa na mtu afu yakapigiwa mstari. Kwa hiyo ukiclick hapa inakutengenezea mstari ambao umeandika, fuka click mstari ambao uko ni automatically kila unapo type huu mstari unakuwa unaendelea kutokana na unavyo type, kwa sababu umeuselect auto. Unaona kama hivi mstari unaendelea. Unaona? Okay. Na hii ya mwisho kabisa, hii pia inawekea mstari katikati maandishi yako. Yaani muonekano ambao ni umeandika, labda unahitaji udesign kitu fulani afu unakipigia mstari. Yaani vyovyote vile ambavyo unaipenda kudesign, basi ukiwa unaitumia hata hii character pia unaweza ukadesign font yako na unaweza ukatengeneza muonekano tofauti tofauti. Usio una download font nyingi afu paka unashindwa kuzitumia, ila ukiwa na fonti chache ambazo zinaeleweka zinakupa option ya wewe kuitumia katika muonekano mzuri. Hiyo ndio ilikuwa ni character ambayo ni option ya kwanza kabisa katika design yako unapotype, ili uweze kuandika font yako katika muonekano mzuri na uweze kudesign katika muonekano wa tofauti zaidi. Unaweza ukatumia character, na tutaendelea zaidi na zaidi kuelewa mbele zaidi, ambao leo tuko katika character na tutakuja kumalizia na paragraph. Na paragraph inatupa option ya kutengenezea maandishi katika mtiririko tofauti tofauti. Ina maana paragraph ya kwanza hii inakupa mtiririko ambao ni left tu, itakuwa katika mstari na yanayoendelea yatakuwa katika mpangilio tofauti tofauti. Kama tukiklik hapa tunaweza tukaona kwenye left hapa ni sahihi kuliko huku kwenye right, na labda niongeze maandishi ili uone kwa nini inakuwa hivi, uone utofauti unakuwa wapi. Unaona hivi inakupa option ya kwamba ninapo type hapa kwenye left inakuwa ni haihami wala haipeleki maandishi tofauti tofauti, bali yanakaa katika mstari mmoja, ila huku kuna kuendelea ndo yanakaa katika mstari tofauti tofauti, kwa sababu ndo paragraph yako hii ipo kwenye left. Ila ukija ukiweka kwenye center hapa katikati, ina maana inakutengenezea pia hivi Kwamba maandishi yako yote yatadili na katikati, ila huku kwingine yataachiana achiana, huyu atakakulia hivi na hivi, ila katikati, yani main yako inakuwa ipo katikati, ina maana hayatoacha sana nafasi huku wala huku, yatadili na katikati. Kama utaandika vitu vingi, ila katikati ndio center yake ambayo itakuwa inaenda katika mtiririko. Na ukija huku kwenye right pia itakuwa inakupa upande huu tu, upande huu itakuwa inauchanganya kama unavyoona. Kwa hiyo hii ndio kazi mojawapo ya paragraph. Okay, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tutorial yetu ya leo ambayo ni sehemu ya pili ndani ya Photoshop, na usikose kufuatilia sehemu ya tatu na ya nne mpaka tutakapoanza kufanya designing ndani ya Adobe Photoshop. Usisahau kusubscribe, like na kucomment.